Watu wangu, acheni niwaambie. Okay, this is the Ivano TV guys. In case you are new to our channel, we urge you to subscribe. Guys, Wakenya wenye wana travel kwenda nchi za Uarabuni, musifanye vitu zingine kwa nyumba ya Mwarabu. Imagine guys, wewe ni Mkristo, hata kama wewe ni Muislamu, unatoa nguvu wapi ya kuchukua Koran na kuanza kucheza cheza na Koran? Alafu sasa mkiguruka, mkishakuwa wenda wazimu, mnaanza kusema oh, Waarabu ni wabaya, Waarabu ni hivi, Waarabu sijui nini, ila hali ni nyinyi mnachokozana guys. Guys, Kenyans, hebu mniambie mnatoanga nguvu wapi? Hata kama kanjo hizi nguo za wanaume za white wanaendanga nazo maybe kwa my events, hizi nguo za Waislamu za white mnatoanga nguvu wapi? Hata kama hiyo nguo imetupwa, unatoa nguvu wapi ya kwenda kuchukua hiyo nguo na kuivaa? Na you don't know the meaning of that nini kanjo. Like for example, ushaona Waiguru wa hiyo nyumba akivaa hiyo nguo hata kama ni ya bwanake? Ushaona Waiguru wa hiyo nyumba akijifunga hiyo kitambaa yao, eh? Hata kama ni ya bwanake. Ushaona Waiguru wako akinini akivaa hiyo kitu ya black? Tafadhali wa Kenya, ninawaomba tupunguze vituko zenye tunafanya kwa manyumba za Waarabu. Unaenda unaanza kuchukua rosari yao. Kama kuna mwingine niliona anaenda anachukua rosari yao anaanza kuomba, ni Mkristo ajui ni nini, eh? Vitu zingine tafadhali, hata kama unadharau Uislamu wachana nayo. Wachana, ni kama tu kuchukua Biblia na kuanza kuiraruararua ama kuirusharusha hivyo. Tuheshimu dini za wengine guys. Enough is enough. Yes, hata kama kuna mateso Saudi Arabia, wengi wetu ni sisi tunajitafutianga hiyo mateso. Wengi wetu ndio sisi tunatakanga tuteswe. Kwa sababu guys, unatoa nguvu wapi? Unatoa nguvu ya wapi? Unaenda kuchukua Biblia, Korani ya Waislamu. Ulienda huko kufanya kazi. Wewe unachukua Korani ya Waislamu, unachukua nini vitu zao, unaanza kucheza nazo ati juu unataka likes na views kwa TikTok. What the hell? Are you serious? Hapo sio Nairobi, hapo sio Kisumu, uko kwa nchi ya wenyewe. Wacheni kushikashika vitu zenye hata hamjui meaning zao. Na kama nitaongea vibaya, mimi naomba mnisamehe. Lakini guys, wacheni niwaambie, wakati ambao utachukua nini kanju ya mwanaume wa Mwarabu uvae, uchukue Koran uanze kucheza cheza nayo, uende hiyo video uiweke TikTok, utakuwa ukiharibia wengine. Juu Waarabu wanashindanga kwa TikTok. Na hiyo video ikienda viral ni hivyo. Ujui ni akina nani wataenda kudo it hiyo video yako. Ujui ni akina nani wataenda kushare hiyo video yako. Tafadhali wa Kenya, tupunguze vitu zingine. Tunachomeana sisi kwa wenyewe. Madamu wangu akikuja aone hiyo video, ataanza kufikiria pia mimi naone huyu ni Mkenya. Eh? Ataanza kufikiria pia mimi nafanyanga hivyo. Wakati ambao mnachukua watoto wa Waarabu videos, pictures, alafu mnapost kwa, lakini Wakenya sijui ni kama tumerogwa. Juu imagine mtu ameenda Gulf, ameshaweka watoto wa Waarabu TikTok, lakini wake hawaweki kwa TikTok. Mnakuanga na shida gani nyinyi? I'm sorry to say this but guys, for real, mnachomeana nyinyi kwa wenyewe. Na ndio maana at the end of the day unaona Mwarabu akikwambia kwa nyumba yangu sipeanangi wifi. Na ni hii wifi, lakini hata kupea password. Na akwambii sababu ni hizi vituko zenye anaonanga kwa TikTok manzi. Ni hizi vituko zenye anaonanga kwa TikTok. Wengine ndio hao washaenda, eh? Umeenda umeona kitanda ya Waiguru umechanganyikiwa. Wewe ndio huyo picha prrrr, ti. Umeshajipiga selfie kwa kitanda ya Waiguru. Umesahau, umeenda umeweka ile picha kwa TikTok. Umesahau kama Waiguru, hao watu ndio wamekupea wifi. Kumaanisha they can track all your things zenye unafanya. Hao watu hata maybe umewasave namba zao. Kumaanisha huyo mtu kama uko kwa TikTok atakuwa analetewa notification, anaambiwa this contact is on TikTok. Waiguru anaenda kwa TikTok anapata maajabu.
Alafu mkiuliwa mnaanza kusema, oh, sijui kulienda, sijui kukawa. You guys do you and then kwa labor laws musome Saudi Arabia, za Saudi Arabia. Like let me tell you something. Ukipatikana ukiwa umepiga picha ya Mwarabu ama nyumba yake picha, unafaa ufungwe for 6 good months. Failure to that unapeana fine ya 5000 riyals. Sijui kama mnajuanga hizi vitu. Ati oh, mimi nimepewa ruhusa, niliambiwa hata niwapige picha, haina shida, mimi napiganga naziweka kwa TikTok. Jesus. Alafu at the end of the day utakuja kutulilia, oh, nimefungiwa kwa room, oh, wameninyima wifi, oh, sijui nini. Fanya kile ambacho kimekutoa Kenya, wewe Mkenya. Ulienda huko kufanya kazi, ulienda huko kutafuta pesa. I'm telling you, ukienda ukifocus na ile kitu yenye imekupeleka Saudi Arabia, hautawahi kuwa na mashida. Lakini Mwarabu wako akikutana na vitu kama hizo kwa TikTok, my friend, I'm telling you, choices have consequences. Ulichagua kupiga picha watoto wa Waarabu ukiwaeka kwa TikTok. By the way, wacheni niwaambie, unaona wanawake wa Saudi Arabia, they are not even supposed to show their face to other men. So who are you uende uchukue watoto wa Waarabu na unajua ni wanawake uwaeke kwa TikTok? Like why? Si you guys, simuweke watoto wenu kwa TikTok. Shida yenu ni nini wa Kenya? Hmm? Unaenda unajiharibia kazi, unarudishwa Kenya, hujamaliza hata 2 years, umeblokiwa, eh? Unaenda country ingine, climate inakukataa, unarudi Kenya, unaenda country ingine, maybe unaenda unakuwa mgonjwa, unarudishwa Kenya. Hey. Manze, mimi nasemanga mahali nitaenda hata kama kunakaa aje, kuna zile shida zenye unafaa kuvumilia. Nikawaambia kuna zile zenye hufai kuvumilia like kunyimwa chakula, kuchapwa, kunyimwa salary, hizo hufai, hizo ni red flags zenye hufai kuvumilia. Lakini vitu kama kuteteshwa ama kuambiwa urudie, mimi hiyo naweza nini, naweza vumilia. Navumilia tu for 2 years, alafu mimi namaliza naenda kwetu. Hmm? So manze, mimi kama nimeongea vibaya naomba mnisamee, lakini tuache kuchomeana. Wakenya ni sisi tunachomeana, tafadhali tuache kuchomeana. Usifanye kitu yenye unajua ita affect Mkenya mwenzako. Na kuna kitu ingine, kuna hizi magroups unasikia watu wakikwambia, oh, Ivano, wewe ukiitwa na Mwarabu wako hata usiitike, vaa earphone. Mimi siitikangi, ananikujianga mpaka mahali niko. Eh? Aya, mwingine anakwambia Makemboi, sasa wewe Ivano fanya hivi, kama Mwarabu wako anakuteteshanga, we kuja huku nje, huku nje tunakaanga kivyetu, kuja tufanye kazi huku nje, eh? Imagine ni Mwarabu mgani huko nje utaenda kupatana na yeye, not unless ni ule bubu mwenye hatakuwa anakutetesha. Waarabu wameumbwa watu wa kuteta, my friend, usidanganywe. Angalia zile mashida zenye zimekutoa kwenu, angalia zile mashida zenye zimekutoa kwenu, focus nayo, usisikize mtu. Wewe ndio ulienda kutafuta agent peke yako, unajua kwa nini ulienda kutafuta agent, unajua background ya kwenu vile iko. Wewe focus na hiyo guys, usisikize watu. So guys, subscribe to my channel. Kama kuna mahali nimekosea, naomba mnisamehe. Bye bye guys. Bye.